Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwemo wenyeviti wa vijiji na vitongoji kata ya Bwambo wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameandamana kupinga mgombea wa pili aliyeongoza kwenye kura za maoni aliyepitishwa na halmashauri kuu kupeperusha bendera ya udiwani kupitia chama hicho ni Gerald Mngale aliyepata kura 83 kwenye kura za maoni, ambapo mshindi wa kwanza aliyeongoza kwenye kura za maoni ni Ahiya Msoka aliyepata kura 117. Wanachama hao ambao walionekana mtaani wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe mbalimbali wamemwomba Rais Magufuli na katibu mkuu wa chama hicho kuingilia kati na kusema kuwa wanamtaka mshindi wa kwanza aliyeongoza kwenye kura za maoni na sio huyo mshindi wa pili ambaye amesema wanamtaka, kwani hawakumchagua.
Tunataka viongozi wakuu wa chama chetu cha Mapinduzi watusikie. Kwa awamu hii hatutonyamaza, hatutovumilia, kwa sababu katiba ya chama inatuongoza kwamba kura ndiyo inayotupatia kiongozi.
Amina.
Na wale waliotuwakilisha katika kura za maoni tumewatuma wakatufanyia kazi ile tuliyohitaji, wakamchagua Msoka. Tulipokuwa tunashangilia, viongozi wa juu wa chama kwenye kata hii wakatuambia tumepiga vigelegele kwamba mtoto amezaliwa wakati hajalia. Walikuwa na agenda, kumbe wanaifahamu. Wakitaka kutudhihirishia kwamba mtoto wetu alikuwa hajalia, ndiyo maana wamefanya maarifa wakalikata jina la Msoka kwa sababu ambalo sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatuzifahamu. Tunamuomba Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu wa chama, sauti zetu zisiishie kwa hao watu ambao wametugandamiza kwa muda huo mrefu, au tulie, Mungu ashuke ndiye atutetee. Huu mkono wa rais wetu Magufuli haufiki huku Same tuliko. Tunataka Rais Magufuli atutendee tuone.
Mimi namwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba kata hii ya Bwambo tumeonewa kwa muda mrefu. Kila tunapokwenda kwenye kura za maoni, tunapochagua mtu tunayemtaka sisi, wenzetu wa kitongoji cha Bwambo wanatufanyia hila. Mwaka 2005 tulimchagua ndugu Mani Fredi awe diwani, wakaenda wakamkata wakamleta Christopher Irira. Tukanyamaza tukatulia miaka 15. Leo hii tumeenda tumemchagua ndugu Ahiya Msoka, wamemkata. Wapendwa, kwa awamu hii rais hatutavumilia. Na wameahidi watu wa kitongoji cha Bwambo kwamba yeyote atakayechaguliwa mwenye asili ya kijiji cha Vugwama hawezi kupata udiwani. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, sisi huku Vugwama sio Tanzania. Hatufai kuwa viongozi. Sasa kwa mwaka huu rais hatutavumilia kama rais wetu, lakini naamini ya kwamba rais wetu ni msikivu, rais wetu ni mwelewa, rais wetu ni mpole. Leo hii atatusikia na kabla ya siku mbili naamini Msoka ataletwa hapa.
Na kwa hali hiyo ninasema hivi ya kwamba tunayemtaka aje hapa ni Msoka. Ninasema hivyo kwa sababu mimi ni mwenyekiti, lakini nimetokana na chama hiki. Kwa hivyo ninashawishika kusema hivyo, maana chama hiki ninakipenda na ndicho kilichonichagua nisimamie kama mwenyekiti. Lakini kwa hali iliyojitokeza, jina lililoletwa ni jina la pili ambalo ni tofauti na matarajio yetu, kwamba kura 117 za Msoka alizopata na kura 83 zimeachana distance, umbali kiasi gani?
Haitawezekana jina la Msoka lisipokuja hapa tena. Ngetakiwa kama mimi nijizulu, Mimi ni katibu mwenezi wa tawi la Vugwama Kati kutokana na chama cha CCM. Sasa nitawaambiaje hawa watu, nitawahamasishaje? Lakini kwa sababu Bwambo hawatufanyie yaliyo haki, ninaomba munisikilize, kilio changu kifike kwa rais. Tumeonewa vya kutosha. Jina la Msoka lisipokuja, tunamuomba rais, hatumlazimishi, lakini atusikie kilio chetu ili jina la Msoka lije, tuendelee kupiga kura, tuwe na amani katika kata yetu ya Bwambo.